4 labda kubadilisha mfumo wa siasa wa Marekani. Na nasema mfumo wa siasa wa Marekani kwa sababu ya vitu ambavyo Trump amekuwa akisema. Trump, moja ya kitu ambacho pamoja na wafuasi yake wamekuwa wakikataa ni Marekani yenye mwamvuli wa dunia. Trump anaona kwamba Marekani inabidi ipambanie Marekani. Na kama inapambania mambo ya dunia ni kama pale inapofaidika. Lakini umeona sehemu nyingine Marekani wamekuwa wakijihusisha, hata sio kwamba wanafaidika, lakini ni kwa sababu ya ule mwavuli wa kiliberali ambao tumeuona. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo watu wengi wanaliona ni kwamba kunawezekana kukawa kuna mabadiliko au shift ya kutoka kwenye sera za kiliberali ambazo zimekuwepo toka vita kuu ya pili ya dunia, kwamba kutoka kwa sababu baada ya ile vita kuu ya pili ya dunia kukawa na vuguvugu la Cold War. Baada ya Cold War na kuanguka kwa Soviet, tukaona kwamba Marekani yakabakia kama power au nguzo ambayo ndo ina kama dunia inaendana naye kabla ya China kuanza kuibuka
Miaka mwanzoni mwa 2000 akabatizwa jina kama polisi wa dunia.
kama polisi wa dunia. Lakini unaona kama kina Trump wanasema kwamba sisi hatutaki, tunataka kama tutaingilia vitu pale ambapo tunafaidika. Na labda unaweza kuzungumzia kwenye upande wa mfano umoja wa NATO, umoja wa kujihami wa nchi za NATO, labda ni nini kitaendelea, lakini pia tunaweza tukaangalia labda Afrika kama inatugusa au tunaweza tukaangalia pia.
Yeah, nadhani pia tulijadili ile kwa kifupi asubuhi kuhusiana na sera za wagombea hawa wawili, hususan zile sera za mambo ya nje ya Marekani, kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, na hilo Tony ulikazia kwamba kutokana na nguvu yake ile Marekani, kwa hiyo inatulazimisha tu dunia nzima lazima tujadili na kuangalia kwamba nini kinaendelea kwenye siasa za Marekani, kwa sababu kwa namna moja au nyingine kitakuwa tuna athari kwenye mataifa mengine kutokana na jinsi mfumo wa siasa za ulimwengu zilivyoweza kutengenezwa katika huo mnyororo ambao tumeuona kwamba na hiyo nguvu ya Marekani kuwa kubwa tangu kumalizika kwa vita baridi, wakabaki wao kwenye space hiyo ya siasa za dunia peke yao kama wenye udhibiti.
Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa moja kwa moja tukianza kuliangalia kwenye suala la NATO, kwanza kuna katika sera za Marekani kama unakumbuka, sera za Donald Trump, na hili alikuwa akiligusia sana katika awamu yake ile ya kipindi cha kwanza cha uongozi cha kati ya mwaka 2017 hadi 21.
Mm. Mm. Mm.
Trump alikuwa anagusia sana suala la Marekani kubeba mzigo mkubwa wa ulinzi wa watu wa Ulaya kupitia mgongo wa NATO, kwa sababu Marekani ndio anatoa fedha nyingi sana kwenye NATO.
Mm. NATO. Mm.
Military bases zake zote zilizopo Ulaya
Mm.
zinagharamiwa na walipa kodi wa Marekani. Kwa hiyo Trump alikuwa na question, anahoji hilo swala, na imekuwa kama mtizamo wake kwamba Marekani inawajibika kupunguza fedha au ruzuku inayopeleka kwenye ulinzi wa Ulaya kupitia NATO, na badala yake hizo fedha zitumike ndani.
Mm. Mm. Yeah.
Ndio tunarudi pale pale kama mwelekeo wa siasa za Trump, yeye anaitazama Marekani yenyewe kwanza ifaidike ndani yenyewe, huko nje tunaenda kama wanataka waende kama kuna maslahi ya moja kwa moja.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hiyo tu inakupa picha ni kwa namna gani pia kuna tunaweza tukategemea kitu. Marekani hawezi kuitupa moja kwa moja mwamvuli wa NATO kwa sababu kwake yeye ni muhimu sana kwa ajili ya huo mkono wake kwenye siasa za dunia.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Lakini hoja ya kupunguza gharama na kuzilazimisha nchi za Ulaya kuchangia pamoja na nchi nyingine za mashariki ya mbali kama Japani, huko wapi ambako Marekani vikosi vyake vipo kwa ajili ya kugarantii ulinzi wa hizo nchi wanavyosema wao sasa.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hizo gharama zote nadhani kwa mwelekeo wa Trump hatataka hizo nchi pia zichangie na huo mzigo usibebwe na walipa kodi tu wa Marekani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo nadhani pia inaweza ikapelekea kuona hali ya hewa tofauti kwenye siasa za kimataifa hususan kwa washirika wake wa Marekani.
Mm.
Na hilo Tony utaliona leo baada ya kuonesha kwamba Trump sasa anakuwa rais wa Marekani wa awamu ya 47.
Mm. Mm.
Yeah.
Tumeona viongozi mbalimbali wametoa jumbe ikiwemo viongozi wengine kutoka nchi za Umoja wa Kujihami wa NATO.
Mm.
Tumeona kama Macron ametoka kumpongeza Donald Trump, lakini kampongeza Donald Trump kupitia mtandao wa X ambao zamani unaitwa Twitter.
NATO. Mm. Mm. Mm.
Nikampongeza Donald Trump, baada ya swali moja akaposti pia ujumbe mwingine kuonyesha kwamba ametoka kufanya mazungumzo na Chancellor wa Ujerumani kuongelea kuwa namna gani Ulaya inakwenda kutokana na mwelekeo mpya sasa ambao moja kwa moja watu wote tuna utafsiri ni kama anamaanisha uelekeo mpya kutokana na Donald Trump kuingia madarakani.
Mm. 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 Donald Trump. Yeah. Mm.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kwa namna gani kwamba hata Ulaya nao wanaona kwamba tujiandae namna ya kukabiliana na hilo yajayo kutokana na mwelekeo wa sera za Donald Trump.
Mm. Mm.
Sijui wewe utazama vipi ujumbe wa Macron ambao ameuchapisha leo ambao umekuwa sasa watu wengi wanaujadili kwenye mitandao ya kijamii?
Mm. Mm. Yeah, ujumbe wa Macron ni hali ambayo wamekuwa wakiahirisha kukutana nayo, lakini ni ukweli ambayo inabidi wakutane nayo ni kwamba Umoja wa Ulaya umeondoka au umekuwa ukiitegemea sana Marekani, na hiyo kuitegemea saa nyingine inawezekana sio katika maslahi yake. Ndio maana umeona Macron pale anasema tunaenda kushirikiana katika ajili ya maslahi yetu, lakini na value zetu, vitu ambavyo uhuru wetu na kulinda uhuru wao.
Na uhuru wetu, kulinda uhuru wetu.
Kwa hiyo ni kama wanakubali kwamba kwa sababu katika muda tumekuwa tukiiona, hata umekuwa ukiona sehemu nyingi NATO inapata nguvu. NATO ni facility ya ulinzi, yani inahusika na ulinzi na siasa yake yoyote inafanyika ndani ya NATO ni za kiulinzi, kwamba military cooperation, mahusiano ya ki intelijensia, mahusiano ya kivita, mahusiano kama hivyo ya mazoezi. Lakini kwa EU wao kama EU, Umoja wa Ulaya, Ufaransa, Ujerumani na nchi nyingine na nchi nyingine, wao wana shirikisho la kisiasa.
Ujerumani.
Sasa hili shirikisho tumekuwa tukiona kama halina nguvu hata kwenye mambo mengi. Kwa mfano kwenye Israel kuna sehemu hawakubaliani, lakini inabidi waende na sera za Marekani. Lakini hata kwenye Middle East, Mashariki ya Kati, kwa mfano Ufaransa, ndani ya Ufaransa kuna Walebanon wengi sana ambao walihamia kutokana na vita.
Vita.
Sasa Ufaransa bado anahofia kama vita ya Lebanon ikiwa kama Gaza itakuwa shida kwake ndani ya siasa za ndani, lakini pia wakimbizi wengine, kwa sababu hao wana ndugu na wengi ukumbuke wana passport mbili, uraia pacha.
Uraia pacha huo sasa.
Sasa kwa hiyo Ufaransa kwa mfano alikuwa anaombea Netanyahu kwamba hii vita inabidi tupate suluhu, lakini upande wa pili Netanyahu ana backup ya Marekani. Sasa Netanyahu akisema kitu, Marekani akimwekea mgongo, Ufaransa hawezi kusema kitu, hana hicho kifua. Na hii imetokana na kwamba unaona kwamba Umoja wa Ulaya mambo yake yamekuwa yakiitegemea sana Marekani. Lakini hivyo hivyo unaona waziri mkuu wa Italia alivyotaka kwenda Lebanon, alitaka kwenda Lebanon kwa sababu ya interest za EU, lakini inabidi aombe ruhusa kwa Israel kuomba kwamba muhakikishe ulinzi wangu, na namna wanavyoomba ni katika namna ambavyo unaona kabisa wana struggle.
Yeah.
Lakini Umoja wa Ulaya ukumbuke ni moja ya tunaweza tukasema katika century ya 20th century ni moja ya ubunifu wa kisiasa wa kipekee, lakini unaona ni kama umejifunika kwenye shell ya Marekani.
Umedhulumu.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo walikuwa ni muda tu, ni waamue waonekane au wasionekane, na wameanza.
Yeah.
Unaona kwa mfano Ujerumani mwezi uliopita wameanza kuongezea kuhusu kuongeza bajeti yake ya vifaa vya kivita, bajeti yake ya vifaa vya innovation vya
Yeah. Na nchi kama tatu, Ujerumani, Uingereza pamoja na kwamba ipo EU lakini inafungamana sana na wenzake.
na hayo na watu
Yeah. Walisaini mkataba pia wa masuala ya ulinzi ambao ni nje nadhani ya framework ya NATO na vitu vingine.
ya ulinzi nje ya NATO yeah.
Kwa hiyo Tony, mimi hata mimi pia nakubaliana na wewe kwamba hiyo pia imekuwa kama sasa ilikuwa ni jambo ambalo lazima watakumbana nalo na hivi sasa wamekumbana nalo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tutasubiri kuona utekelezaji wa hizo Wa sera na mwelekeo wa
Mm.